Ili record label isimame inahitaji kupata wasanii wanaoelewa nini maana ya record label na mwenye record label aelewe nini maana ya kuwa na record label. Ili record label iwe record label inahitaji pande zote mbili ziwe na usimamizi mzuri. Na inahitaji pande zote mbili ziwe na uvumilivu, msanii na mwenye record label. I think hicho ni cha muhimu sana na inahitaji talent pia.
Okay, speaking about msanii wako ambaye pia ametoka ndani ya lebo, namzungumzia Yammy. Of course pia statement ilitoka ndani ya The African Princess na ulizungumza. By the way, juzi kati alitoa ngoma yake mpya na alidai kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo pengine nyie African Princess ilikuwa mnavihitaji na yeye alivitimiza. Tuanzie kwenye swala la kulimlipiza milioni 100 alilolizungumza yeye, ni kweli lilikuwa lina uhusiano? Kwa sababu hata kwenye statement yenu nyie hamkuandika kama amemlipiza milioni 100. Hii story ambayo alizungumza ni la kweli?
Yeah, ni kweli.
Ni kweli. Okay, kwa nini mlitaka milioni 100?
Ndivyo mkataba ulivyo. Ukiwa una terminate kabla ya muda kufika, kuna gharama ambazo unatakiwa ulipie. I think na haikuwa bei hiyo, ilikuwa ni zaidi ya hiyo. Lakini kutokana na mahusiano yetu mazuri na bado ni mtoto mdogo ambaye anajitafuta, tulimpa chance ya yeye kuamua anataka yuko comfortable kwenye bei gani, and then akawa yuko comfortable kwenye bei hiyo, tukapokea kama asante.
Okay.
Yeah.
Na,
Inakukata kama msanii kuona kwamba umemsimamisha mtu hapa anataka kuondoka kabla wewe hujaanza kupata kuchukua hela zako nyingi?
Hapana, hainikati kwa sababu naamini kila kitu Mungu anapanga. Huwezi jua kwa nini imekuwa hivi sasa hivi na huwezi jua ingetokea nini mbeleni. Tunatamani aendelee kukua, tunatamani aendelee kufanya vizuri. Kwa sababu anapoendelea kufanya vizuri ndipo ambapo anaitangaza The African Princess, sababu ni zao la The African Princess. No. Hapana. Hakunipigia kiukweli simu. And hata mimi mwenyewe nilimtafuta kwenye DM kwa sababu ni sehemu ya Instagram, ni sehemu ambayo anapenda kuingia sana. Kwa hiyo nilimtumia message, nikamtumia interview ambayo niliiona, nikamuuliza kwamba umenipigia simu siku mbili, ehe, ipi mbona sijaona simu? Na nikampa option pia, kama ingekuwa umenipigia labda simu ukunipata, una option nyingi. Ana namba ya mdogo wangu, ana namba ya dada yangu, ana namba ya Memo, ana namba hadi ya Naya anayo. Anayo, angeweza kunitafuta pia huko kama sipatikani. Lakini kiukweli kwenye simu yangu Mungu ananiona sikuona hiyo simu. Lakini yeye alichonijibu ni kwamba aliibiwa simu, hakuwa na namba, na mara ya mwisho mimi ndio nilompigia pia aliniambia kwamba ameibiwa vitu vyake, nilikuwa namuuliza kitu. Kwa hiyo kwake ilitokea namba, umeona? Yaani mimi nilivyompigia ilitokea namba, lakini hakuniambia kama ana uzinduzi. Inawezekana labda alikuwa bado hajapanga uzinduzi. Kwa hiyo aliniambia nilipiga ikakata. Yaani alinipigia ikakata. Ndio alivyonijibu. Lakini akaniambia tu sorry kama nitakuwa nimechukulia vibaya. Then ikaisha tu hivyo. Kwanza nimpe hongera sana. Kufika tu pale na kukanyaga ile red carpet ya BET ni kitu kikubwa sana. Na amewakilisha nchi. Yeye ni mshindi. Yaani kufika tu pale yeye tayari ni mshindi. Kwa sababu hawezi kutokana na washindi wawili, watatu, wanne, lazima achaguliwe mmoja kutokana na wao. Lakini kwetu sisi yeye ni mshindi na kwa mashabiki zake yeye ni mshindi. Aendelee kutengeneza muziki mzuri as always. Tunamtakia kila la heri.
La mwisho ilikuwa Nandy, upo kwenye ndoa takriban miaka mingapi sasa?
Mitatu.
Mitatu. Una neno gani unaweza kumshauri? Najua umepitia mengi, uzushi mwingi, maneno yanakuwa mengi sana kuhusiana na ndoa yako. Watu wanataka kufarakanisha. Unaweza kumpa ushauri gani best yako Zuchu ameingia kwenye ndoa sasa, umetuambia hivyo. Unaweza kumpa ushauri gani ili ndoa yake iweze kusustain kama ilivyokuwa ya kwako mpaka sasa hivi mna furaha na mna familia?
Kiukweli siwezi kumpa ushauri kwenye mtandao kwa sababu tuna chat sana na tunashauriana vitu vingi. Kwa hiyo ushauri wangu anao mwingi na kwake ninao mwingi.
Ushamwambia.
Tunashauriana ya. Wote tuko kwenye
Ulialikwa kwenye ndoa? Ulialikwa?
Hapana, ile ilikuwa private, kila mtu alikuwa yuko surprise, lakini nitaalikwa kwenye shughuli.
Ulitangaza
Ulitangaza na unono kwa yule ambaye atapata pete yako ya ndoa, ulimpata?
Sijapata. Si mnaona? Sina.
Okay, na kwenye
Nahisi kwamba usiniliu usingekuwa na Billnass kwenye mazingira kupotea kwa pete ingekuwa ni tabu kidogo kujieleza.
Kubwa sana. Mno, na Mungu alinisaidia.
Okay, na bado pia si unaitafuta kwa mtu ambaye labda pengine anaweza kuona hii interview.
Donge nono na vitu kama hivyo.
Yeah, nilishasema atakayeniletea nitampatia milioni 10. Kiukweli sio kwa sababu eti si pete zina gharama sana. Unajua mtu mwingine anaweza kahisi kama anatoa milioni 10 hizi pete zitakuwa milioni 50. Hizo pete zinaweza kaa ziko chini hapo, lakini memory yake ni kubwa kuliko wanachokidhania.
Okay.
Ndio, labda Nandy, labda pete ilivyopotea kutokana kuna maneno ambayo yalikuwa mengi, uzushi, wengine wanahusisha na masuala ya kishirikina kwenye familia yako, labda hawakuhusisha labda kwamba ni masuala ya kishirikina pete yako ya ndoa kupotea.
Sasa tuamini, afu uzuri upande wa mume wangu na upande wangu mimi wote ni Wakristo, na tena wale Wakristo walokole kabisa, watu walioshikilia dini. Kwa hamna mtu hata mwenye hayo mawazo. It happened. Mwizi mwizi tu. Kama imeibiwa imeibiwa tu. Ilipangwa ibiwe imeibiwa. Huwezi jua labda niombeni nipatie pesa nyingine.